Wahashamu sana maaskofu wakuu, kwa namna ya pekee sana askofu mwenyeji, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wote, ndugu zangu mapadre, shemasi, watawa, mafrateri na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Ametupa nafasi nzuri sana ya kufanya tafakari juu ya maisha yetu, ya kufanya tafakari juu ya mahusiano yetu na Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Imekuwa ni nafasi nzuri pia ya kujihoji na kujitazama juu ya mwenendo wetu na hasa jinsi tunavyoweza kuishi imani yetu. Kwa hiyo tunahitaji kutumia nafasi hii vizuri sana, kutumia nafasi hii kwa ajili ya neema tunazozipata na zaidi sana kwa ajili ya wokovu wetu. Na hapa tuna haki ya kumshukuru na hata kumshangilia Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema anazotujalia katika kongamano hili la tano la Ekaristi Takatifu. Si vibaya tukimshukuru Mungu. Mada yangu inazungumza juu ya familia, Ekaristi na uponyaji katika familia. Kwa hiyo nitagusa kitu katika maisha ya familia na sehemu katika Ekaristi Takatifu. Nianze kwa kusema kwamba familia kama tunavyofahamu na kama fundisho linavyotuelekeza kutoka katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2207 inatuambia kwamba familia ni chemchemi ya kwanza ya maisha ya kijamii. Chembe ni chembe ya kwanza ya maisha ya kijamii. Lakini pia tunaendelea kufundishwa kwamba familia ni jumuiya ambayo tangu utoto mmoja anaweza kujifunza tunu za maadili, kuanza kumcha Mungu na kuanza kutumia vizuri uhuru. Maisha ya familia humuingiza mtu katika maisha ya jamii. Kwa hiyo maisha ya familia ndiyo yanayotengeneza jamii nzuri. Mtu anayeonekana mzuri katika jamii, ujue kwamba ametengenezwa katika familia anakotoka. Ndiyo maana Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Ukiona mtu anakuwa mwema kwenye familia, kwenye jamii, mtu anaonekana mzuri kwenye jamii, mtu anaonekana kuwa na tabia njema kwenye jamii, ujue ameanza kutengenezwa kuanzia kwenye familia yake. Familia ndiyo inayompatia mtu msingi wa maisha. Kwa hiyo tunahitaji kutazama familia na hasa katika swala la maadili, kama tulivyoambiwa kwamba mtu anajifunza tunu za maadili, na jambo linalohusiana na maadili leo limekuwa changamoto sana katika maisha yetu. Maadili yanayumba yumba na pengine malezi yanahitaji kutazamwa kwa namna ya pekee ili tuweze kujitengenezea jamii iliyo na muonekano mzuri na sasa familia iliyo na muonekano mzuri. Katika maadili mbalimbali tunahitaji kuangalia hata vijana wetu, namna wanavyoishi, namna wanavyotenda, namna wanavyoonekana, namna wanavyovaa, namna wanavyoongea, namna wanavyonyoa na namna zote ambazo wanavyoonekana. Wafundishaji wengine wameshatuelekeza tayari namna gani maadili yanapaswa kuwepo, tuishi katika maadili ya namna gani. Familia ndiyo msingi wa kwanza wa imani. Familia ndiyo msingi wa kwanza wa upendo. Familia ndiyo msingi wa kwanza wa amani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya uponyaji katika familia kwa njia ya Ekaristi Takatifu, inabidi tujitazame kwanza sisi wenyewe kama wanafamilia.
Na hapo ndipo tunapoweza kupata uponyaji ikiwa familia zitakuwa zimetengenezeka vema. Misingi ya familia yetu. Mzaburi anatuambia katika Zaburi ya 11 aya ya 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tufahamu kwamba tabia ya mtu hujengwa kuanzia utoto. Makuzi na malezi ya familia humtengeneza mtu na kumfanya awe na muonekano fulani katika jamii. Kwa hiyo msingi unahitaji kujengwa kuanzia mapema. Mtu asipojengwa vizuri katika misingi ya familia, sio rahisi sana kujengeka vizuri baadaye, kwa sababu anakuwa ameshayumba kuanzia mwanzo. Mtu asipokuwa vizuri katika makuzi yake katika familia, sio rahisi baadaye kueleweka na hata kuleleka vizuri. Msemo wa Kiswahili unasema, mkunje samaki angali mbichi. Malezi yanaanza katika familia. Walimu na walezi wote wanajenga juu ya msingi uliojengwa na wazazi. Na ingawaje kwa upande mwingine siku hizi wazazi ni waoga kuwafundisha watoto. Katika jamii ukiangalia kinachoendelea hadi sasa, wakati mwingine kuna vitu ambavyo wazazi wanaviogopa siku hizi. Katika mambo ambayo yanawatisha na kuwafanya wazazi wawe waoga ni watoto. Inaonekana wazazi wengi wanawaogopa sana watoto wao, na kwa sababu ya kuwaogopa hawawapatii yale maadili wanayostahili kuwapatia. Kwa sababu wanawaogopa, wakati mwingine wanashindwa kuwapatia mafundisho ambayo wangepatwa kuwafundisha watoto wao, na wanashindwa kutekeleza wajibu wao vizuri. Ninakumbuka katika kukua kwangu, siku moja baba aliwahi kutukusanya, na alikuwa na utaratibu wa kuongea na watoto wake. Anatuita, anakaa, anatuweka nusu duara, alafu anaanza kuzungumza nasi. Kwanza alikuwa anatuuliza tunataka, kila mmoja anataka kuwa nani, na kila mmoja akisema jibu lake, baba alikuwa anamshauri ama kumuongoza ama kumwelekeza, ukitaka uwe hivi fanya hiki na hiki na hiki, ukitaka uwe mwalimu unapaswa kuwa namna hii. Sawa, mimi nilikuwa kila mara nasema kwamba mimi nitakuwa padre, na kila mara alikuwa ananipa msaada, na si kwamba alikuwa ananiambia tu sawa utakuwa, hapana, anakupa masharti. Ukitaka kuwa padre ufanye hivi, usali, usome, uwe mtulivu, uwe na adabu njema, ishi namna hii, tenda namna hii, uonekane hivi. Ukifanya haya utafika. Namshukuru Mungu, nilijitahidi kufuata aliyoniambia, nikafika kuwa hivi nilivyo. Lakini kubwa sana ambalo aliwahi kutufundisha, ambalo sintaweza kulisahau ni hili. Siku moja amekaa akatuuliza, mwalimu wenu mkuu ni nani? Na nakumbuka tulikuwa tunasoma shule tofauti tofauti, kama shule mbili tofauti, na kila moja alitaja mwalimu wake mkuu. Lakini kila aliyetoa jibu kumwambia baba, mwalimu wetu mkuu anaitwa fulani, baba alisema umekosa. Na wewe mwalimu wako mkuu ni nani? Unataja na kwambia umekosa. Sasa mwisho mmoja wetu akamwambia, lakini baba, tunaosoma si ni sisi? Wewe unasoma? Na mmoja akamwambia tena, mimi leo mwalimu kanitandika. Huyo huyo mwalimu mkuu ambaye unasema sio. Sasa wewe mwalimu wako mkuu ni yupi unayetuambia kwamba sio? Baba akatuambia kwa kuwa mmekosa leo hamli chakula. Baadaye tukambembeleza tukamwambia basi tuambie wewe kama kwa kuwa ni baba. Baba akatuambia hivi, mwalimu wenu mkuu ni wazazi wenu. Baba na mama ndiyo walimu wakuu. Na hawa walimu wengine wanajenga juu ya msingi uliowekwa na baba na mama. Hawa walimu wengine na walezi wanaoendelea kutufundisha tunavyoendelea kukua, wanaweka juu ya msingi ambao baba na mama waliutengeneza. Kwa hiyo kama baba na mama walikutengeneza imara, walimu wengine wataongezea ule uimara ambao uliupata tangu mwanzo.
Na kama hawakukuwekea msingi imara, utayumba katika maisha yako. Kwa hiyo ninatoa mwito kwa wazazi wote, tutambue kwamba sisi ndio walimu wakuu wa familia zetu, wazazi na walezi, na kila aliye na mamlaka ya kuwasaidia watoto kuanzia utoto wao. Utambue kwamba wewe ni mwalimu mkuu wa familia hiyo uliokuwa nayo, na tukaishi walimu mkuu wetu na tuwafundishe watoto maadili mema. Tunapozungumza juu ya Ekaristi na uponyaji katika familia, inafaa tuanze kwa kuangalia na kutengeneza pia kuanzia chini katika familia zetu. Hapa inafaa kujua kwamba umuhimu na manufaa ya Ekaristi Takatifu huanza kuonekana tangu mwanzo, tangu nyumbani katika familia zetu. Mtu anapaswa aanze kujulishwa mapema maana na umuhimu wa Ekaristi Takatifu, na hapo ndipo Ekaristi Takatifu itakuwa sababu ya uponyaji kwa familia zetu. Na kama haitaeleweka tangu mwanzo, sio rahisi huyu mtu baadaye akaelewa na kisha akaanza kupokea uponyaji kutoka kwa Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuwaelekeza na kuwafundisha tangu mapema. Mtu aanze kujulishwa tangu mapema, aanze kuelekezwa tangu mapema. Ndiyo maana kuna umuhimu sana kuwapeleka watoto wetu kanisani, kuwafundisha, kuwapeleka kwenye jumuiya pia. Wakati mwingine wazazi tunaenda kwenye jumuiya, tunaacha watoto wamelala ndani. Tunahitaji kuwaelekeza waanze kujua umuhimu na maana ya Ekaristi Takatifu, na hapo ndipo wanapoweza kupokea uponyaji wa kweli kutoka katika Ekaristi Takatifu. Ekaristi ni zawadi ya upendo, ni zawadi ya upendo. Na unajua unapompenda mtu unapaswa kumpa zawadi wakati mwingine, au kumpatia kitu fulani ndugu yako unayempenda. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo si kwamba anatupatia zawadi tu ya vitu fulani fulani, bali yeye mwenyewe anajitoa kuwa zawadi yetu, chakula chetu. Kwa kutupenda Yesu alikubali kufanyika kuwa chakula ili sisi tupate uzima wa milele. Kwa kutupenda sisi, Yesu Kristo alikubali kuwa sababu ya uzima wetu kwa kukubali tumle kama chakula na tumnywe, na kisha tuupokee neema ambayo ndiyo inayotuponya ndani mwetu. Kwa kutupenda sisi, alikubali kutupatia zawadi ya mwili wake na damu yake ili iwe chakula na kinywaji kinachotuletea uzima. Kwa hiyo kutokana na zawadi hiyo ya upendo wake kwetu, na bila zawadi hiyo, upendo wa kweli kwetu ndio unaoweza kutuponya kutokana na zawadi hiyo. Sisi tunapokea zawadi hiyo ya upendo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapaswa pia kuipeleka kwa wengine, na upendo huo tutakaoupeleka kwa wenzetu ndio unaotupelekea kupata uponyaji wa kweli. Unaweza ukapewa kila kitu, lakini kama hakina upendo wa kweli, si rahisi kile kitu kikakusaidia. Hata chakula unachokula ukikipata katika upendo kinakuletea afya njema. Tukitaka kuwapatia wenzetu uponyaji, tunapaswa kuwapatia upendo wa kweli, zawadi ya upendo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ni upendo wa dhati. Ukitaka kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, ukitaka kuwagawia neema inayowaponya, upendo lazima utangulie, ambao ndio uponyaji wa kweli tunaopokea kutoka katika Ekaristi Takatifu. Unaweza ukaongea na watu, ongea nao lakini katika upendo. Unaweza ukamuonya mtu aliyekosa, muonye lakini katika upendo, kuliko kutanguliza chuki na hasira. Ukitaka kumfundisha mtu jambo fulani, mfundishe katika upendo, na hapo ndipo utamponya hata yale mahangaiko yake aliyokuwa nayo. Ukitaka kumkosoa, ukitaka kumwelekeza lolote, mkosoe, mwelekeze, lakini kwa upendo unaotoka ndani, upendo wa kweli. Hatuwezi kuzungumza juu ya uponyaji katika familia kwa njia ya Ekaristi Takatifu ikiwa upendo wa ukweli hautakuwepo ndani yetu na katikati yetu. Tujue kwamba Palipokosa upendo pana majeraha. Palipokosa upendo pana majeraha. Palipo na majeraha pana maumivu. Palipo na maumivu pana magonjwa. Na hivyo kunahitaji uponyaji wa kweli. Ninarudia, palipokosa upendo pana majeraha. Palipo na majeraha pana maumivu. Palipo na maumivu pana magonjwa. Na hayo ndiyo tunayohitaji kuponywa, na ndipo upendo wa kweli unapohitajika sasa. Kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu kuwa kwa upendo, basi sisi nasi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya wengine. Tukitaka uponyaji wa kweli, inatupasa tufanyike sadaka, tufanyike chakula kwa wengine, tujitoe. Kila mmoja akubali wengine wamfaidi. Ukubali kufaidiwa na wengine, ujitoe kwa ajili ya wengine. Neema unayoipokea kutoka kwa Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu unapaswa pia kuipeleka kwa wengine, na ndipo uponyaji wa kweli unaweza kupatikana kwa wenzako. Ekaristi iwe na faida kwetu. Ekaristi ionyeshe matunda kwetu. Katika maisha yetu kuna mambo mengi ambayo yanayotugusa maishani mwetu: magonjwa, misongo ya mawazo, matatizo mbalimbali ya kimaisha, magumu mbalimbali ya maisha, magumu ya kiuchumi, matatizo ya kisaikolojia, matatizo ya kijamii, matatizo ya kiimani yanayotusumbua sasa, kushindwa kutulia katika imani zetu na kuanza kutangatanga. Hayo yote yanahitaji dawa, na dawa ya kwanza na iliyo dawa ya kweli na iliyo dawa kubwa ni Yesu Kristo. Ndiyo dawa kuu ambaye anajitoa kwetu kama chakula, tena kwa upendo mkubwa. Tunaweza kusema kwamba Ekaristi Takatifu ni dawa, dawa inayoweza kuponya majeraha, dawa inayoweza kuponya maumivu yaliyopo katika familia zetu. Na ndiyo maana wakati mwingine ikiwa tunajua na wafundishaji wetu waliotangulia wametuambia kwamba Ekaristi ni dawa, lakini ajabu ni kwamba tunaofahamu hivyo, au labda tunaweza kuhurumiana tuseme kwamba tulikuwa hatujui labda kama Ekaristi ni dawa. Ni ajabu kwamba tunaacha dawa alafu tunaenda kutafuta vitu vingine mahala pengine. Tunaacha dawa iliyo ya kweli alafu tunaenda kuuziwa vitu vingine ambavyo si dawa. Tunaacha dawa ya kweli alafu tunaenda huko, tunaenda kuingizwa mahala ambako si salama. Mara tukanyage, mara tulishwe, mara tumwagiwe maji, mara sijui yote yanaweza kutokea, lakini huku tumeacha dawa halisi. Ingekuwa vema basi kongamano hili la Ekaristi Takatifu litusaidie kutambua kwamba dawa tunayo hapa hapa. Dawa tunayo hapa hapa. Na kama dawa tunayo hapa hapa, tumieni dawa mliopewa na Mungu, tena ya bure. Tumieni dawa tuliyoletewa katika kongamano hili na kuelewa katika maisha yetu kwamba tunayo dawa ya kutuganga na kutuponya milele. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu familia zetu zinahitaji dawa hii ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Jamii pia inahitaji dawa hii, sio familia tu. Jamii yote inahitaji Ekaristi Takatifu, inamhitaji Yesu Kristo. Kanisa linamhitaji Yesu Kristo. Taifa letu pia linahitaji dawa hii ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndio kila kitu. Tukubali tusikubali, jamii yetu, taifa letu, nchi yetu na ulimwengu mzima tunamhitaji Yesu Kristo. Tunamhitaji Yesu Kristo ambaye ni dawa aweze kutuponya katika mambo mengi mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu wa leo.
Na Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema kwamba dunia inaweza kwenda bila jua, lakini haiwezi kwenda bila Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia namna ya kusaidiana sisi kwa sisi, namna ya kukubali kwamba uponyaji uonekane katika maisha yetu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa chakulani na wanafunzi wake, inafika wakati sasa anataka kuwaonyesha upendo wa kweli, na pale alichukua maji akaanza kuwaosha miguu. Hapa nitachukua aya chache, sintasoma yote. Aya ya 6 anasema, alipokuwa anaendelea anasema hivyo yu aja kwa Simoni Petro, na huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Aya ya 7, na Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Na Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Ili neno ni kubwa sana. Usipokubali, nisipofanya, huna shirika nami. Lakini kuendelea mbele sasa, aya ya 12 mpaka ya 15 anasema, basi alipokwisha kumaliza kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Tendo hili la kuwaosha mitume miguu ni tendo la upendo kamili na wala sio tendo la utumishi. Yesu hakufanya utumishi, alifanya tendo la upendo kamili, sio tendo la huduma, bali ni tendo lililojaa upendo uliopitiliza, na huu ni upendo unaoponya. Upendo huu ndio dawa inayoponya familia zetu, na hili ndilo jambo ambalo tunapaswa kuwapelekea wenzetu. Na kwa hiyo tendo moja dogo la upendo linaweza likayeyusha matendo makubwa mengi ambayo yamekuwa ya uchungu na maumivu. Upendo kidogo unatosha kumaliza uchungu wote. Mimi na wewe tunapaswa sasa kuwafikia wenzetu na kuwaosha miguu. Kuna wagonjwa, kuna watu wanahitaji mambo mbalimbali ambao wanahitaji msaada, na tunahitaji kuwafikia, wanahitaji kufikiwa, na sisi ndiyo tunaoweza kuwapelekea dawa hiyo. Ninaweza kutaja hapa makundi machache ambayo yanahitaji msaada, yanahitaji kufikiwa, ambao wanahitaji wakaoshwe miguu, ambao wanahitaji wapokee ule uponyaji katika familia zetu. Kundi la kwanza ni kundi linalofahamika vizuri, kundi linalobeba yatima, wagonjwa, wazee, wajane, wagane, watoto walio katika mazingira hatarishi na wengineo wa namna hiyo. Ili mimi nimeliweka kama ni kundi moja ambalo tunawaweka hivyo: yatima, wagonjwa, wazee, wajane, wagane, watoto walio katika mazingira magumu na hatarishi. Hawa tunao kwenye maisha yetu, hawa tunawaona katika maisha yetu na tunahitaji kuwafikia. Wakati mwingine wanahitaji msaada wetu, wanakuhitaji, wapelekee upendo, wapelekee uponyaji. Maisha yao tayari ni ugonjwa na yanahitaji yaponywe, na mimi na wewe ambaye tunaofahamu maana na umuhimu wa Ekaristi Takatifu, ambao tunaopokea Ekaristi Takatifu, ndio tunaopaswa sasa kuwapelekea hawa watu uponyaji. Kundi la pili ni wale wanaoonekana kwamba ni wakosefu, wenye dhambi, wamekosa na kisha wanatengwa na jamii. Kundi hili ni kundi ambalo linapata tabu mara nyingi, kwa sababu sisi mara nyingi tunawatenga wanaokosa, tunawakataa wakosefu. Na tena ninaweza nikawa nahamasisha watu, yule fulani ana tabia mbaya, ni mkosaji yule sana, anatenda dhambi hii na hii, kaa mbali na mtu yule.
Alafu simwendei. Na inawezekana alikuwa rafiki yako, lakini baada ya kuona ametenda jambo fulani, ameingia kwenye changamoto fulani, unamtenga, lakini bila kujua kwamba tunaenda kinyume na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anasema ni kwa ajili ya hao nalikuja. Ndiyo maana anatuambia wenye afya hawamuhitaji, bali walio wagonjwa. Na alilisema neno hili kwa sababu alishutumiwa kwamba anakula na kunywa na wenye dhambi, na Yesu alikuwa anawafuata wa dhambi, anakaa karibu na wadhambi. Na mimi nisipoweza kukaa karibu na wadhambi ili niwasaidie, siwezi kupeleka uponyaji hata, siwezi kuwagusa wakapona hata, siwezi kuwafanya wabadilike hata, kwa sababu nimewatenga mbali. Tunahitaji tubadilike, tuwaendee wakosefu, tuwafikie wakosefu, tuwaweke karibu, tuwasaidie. Hata kwenye familia zetu, mtoto akikosa unamfukuza, mwingine akikosa unamtenga, na hivyo ndivyo inavyoonekana kwamba tunapoteza watu zaidi. Na mimi katika kongamano hili la Ekaristi Takatifu ninatoa mwito kwamba tuwalete hata wale wakosefu karibu, wapokee neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu kundi la tatu ni walevi, wavuta bangi, watumiaji wa madawa ya kulevya na kadhalika, watu wa namna hiyo. Unajua watu ni wasumbufu wakati mwingine, wanaonekana kuwa wasumbufu, wagomvi, wabishi, tena wabishi kikweli kweli. Anaweza akakuuliza mimi na macho mangapi, akamwambia mawili, akasema hapana, umekosa. Ubishi ambao pengine hautaeleweka sana. Na wakati mwingine niliona gari limeandikwa mahala fulani, watu wanaandika maneno maneno kwenye magari. Gari limeandikwa uwe mvumilivu kama mke wa mlevi. Uwe mvumilivu kama mke wa mlevi. Maana inawezekana hawa watu wana usumbufu sana, lakini tunawasaidiaje? Dawa sio kuwafukuzia mbali, dawa sio kuwatenga. Pengine hii inayosema kwamba uwe mvumilivu kama mke wa mlevi inaweza ikatusaidia kuwaleta kwenye mstari, inaweza ikatusaidia tukawarudisha, inaweza ikatusaidia tukawaponya, na hivi Ekaristi ikafanya kazi ya kuwaponya watu wa namna hiyo vizuri zaidi, ikiwa wanaweza kuelewa. Kundi la nne ni wale wenye matatizo ya kisaikolojia, msongo wa mawazo na kadhalika, ambao tabia zao zinaonekana shida katika familia zao na katika jamii. Hawa nao wakati mwingine hawakubaliki katika jamii na hawaeleweki. Unawaona kama vichaa sio vichaa, machizi sio machizi, lakini ni watu ambao tuko nao. Hawa nao wakati mwingine wanapata shida kwa sababu ya kutokueleweka. Wanahitaji uponyaji wa kwetu, wanahitaji neema, wanahitaji dawa ambayo ni Ekaristi Takatifu, dawa ya upendo ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe anayoitoa kwa kupitia Ekaristi Takatifu. Hawa nao tunahitaji kuangalia kwa namna ya pekee. Tunao kwenye makundi yetu, tunao kwenye familia zetu, na wanahitaji msaada wetu. Alafu kuna wale wanaoonekana kuwa na ugonjwa wa akili, na mara nyingine hawa tuko nao mitaani huko, tena wakati mwingine tunawafukuza, hatuwapatii msaada. Ingekuwa vema kwa kutambua uponyaji unaopatikana na kwa njia ya Ekaristi Takatifu, kwa kumtambua Yesu kwamba ni dawa, kwa kutambua kwamba anapatikana katika Ekaristi Takatifu, tuwasaidie pia watu wa namna hii ambao wapo kwenye mitaa yetu. Na kundi jingine ni wale wanaodharauliwa, kukataliwa, wenye fedheha na aibu mbalimbali. Ekaristi Takatifu iwe uponyaji kwa kila mmoja wetu. Hawa kwa mfano maskini waweze kuona. Tunapozungumza juu ya uponyaji kupitia Ekaristi Takatifu, tusizungumze tu kwamba mimi naumwa kichwa, mimi naumwa tumbo, mimi naumwa mguu. Tuangalie maisha yetu kwa ujumla, Uponyaji wa mtu mzima. Ndio maana tunagusa haya mambo ya maisha, kwa sababu tunayaona kwamba tunahitaji tuweze kutengeneza uponyaji wa kweli. Upendo, ama ni sala yangu kwamba upendo wa Ekaristi upate kusambaa katika familia zetu. Ni sala yangu kwamba furaha ya Ekaristi isambae na kuenea katika familia zetu. Ni sala yangu kwamba amani ya Ekaristi Takatifu isambae na kuenea katika familia zetu, na hapo ndipo tunapoweza kutengeneza network ya upendo, network ya upendo, mtandao wa upendo ambao unaweza kusambaa. Mimi nikisha kumpokea Yesu Ekaristi Takatifu, ninapaswa kupeleka upendo kwa jirani yangu wa kulia na wa kushoto, na si kwa uchoyo na wala si kwa kujibanabana. Ninapaswa kupeleka upendo wa kweli. Na hata hapa ningeweza kuonyesha au ningewaomba tuweze kuonyesha kwamba tunahitaji kweli kuonyesha network ya upendo kwa mfano huu ambao nataka kusema. Hebu nakuomba nyosha mkono wako kulia na kushoto kwa jirani yako. Ukinyosha kwa jirani yako hivyo, maana yake unampenda huyo hapo, unamgawia upendo. Mimi ningeomba unyoshe kabisa, hata ukimpita huyo, pitiliza mpaka wa pili na watatu ukiweza. Na hapo ndipo unapoweza, kwa kufanya hivyo, tunatengeneza network ya upendo kama ambavyo tumeunganika hapa wote kwa kufanya mikono yetu namna hii. Upendo wa Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itembee namna hiyo, itawale kwa kila mmoja wetu. Hapo ndipo tunapoweza kusema kwamba Ekaristi ina maana kwetu na inatenda kazi na inatuponya. Ikiwa sitakuwa mchoyo mimi, ninapaswa nitawanye upendo wangu, na sio kwa mikono mifupi namna hii. Peleka mbali zaidi, peleka mbali zaidi, peleka mbali zaidi. Sambaza upendo wa kweli, sambaza neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, peleka uponyaji kwa wanaohitaji, nenda uvuke mipaka. Katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 6, Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza juu ya mzabibu, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Alafu tena kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Alafu mtu akikaa ndani yake, Yesu Kristo anasema huyo huzaa sana, maana pasipo mimi, Yesu anasema hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tunahitaji tuunganike na Bwana wetu Yesu Kristo kama yeye asemavyo, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu hukanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Mimi nisipoweza kuunganika na Bwana wetu Yesu Kristo, sio rahisi nikapokea neema yake. Kama anavyosema hapa, kama tawi ambalo linahitaji kuunganika na shina lake ndipo lizae matunda. Mimi na wewe tunahitaji kuunganika na Bwana wetu Yesu Kristo. We need to be connected. We need to be connected. Kama anavyotupa mfano huu wa mzabibu. Lakini jambo moja ambalo lingekuwa vizuri ni hili la kujiuliza namna hii. Ni kweli tunahitaji kuwa connected. Ni kweli tunahitaji kuunganika. Ni kuombe neno moja tu, jambo moja tu, na naomba ulikubali. Muulize wa kulia kwako na kushoto kwako, are you connected with Jesus? Muulize tena, are you connected? Jambo hili ni la maana sana. Ni vizuri sana kuliko kusema na kuliacha. Ni vizuri kila mmoja ajihoji, am I connected? Are you connected?
Jiulize mwenyewe, am I connected? Umenielewa? Umenielewa? Tunahitaji kuunganika. Tunahitaji kuunganika kiukweli, na hapo ndipo tunapoweza kusambaza upendo wa kweli kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mambo haya yasiwe maneno, yanahitaji kuwa matendo ya kweli. Na hapo ndipo tunaweza kupeleka uponyaji wa kweli. Ukisoma barua ya kwanza ya Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 18, anasema hivi: watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa tendo na kweli. Tuwe watu wa matendo na sio watu wa maneno. Tuwe watendaji wa kweli. Kusema ni rahisi, lakini kuonyesha maneno yangu kwa vitendo ndipo tabu ilipo hapo. Na Ekaristi itusaidie tuwe watu wa vitendo na wala sio watu wa maneno maneno. Yale tunayoyapokea na kuyafundishwa yaonekane kwa vitendo. Yale tunayoyafahamu yaonekane kwa matendo. Yale tunayoelekezwa yaonekane kwa matendo. Ingekuwa vizuri sana kila mmoja wetu angeleta mabadiliko katika familia kwa njia ya matendo yake na sio kwa njia ya maneno. Ingekuwa vizuri sana kila mmoja wetu angejitahidi kuleta uponyaji katika familia kwa matendo matakatifu yatokanayo na Ekaristi takatifu na sio maneno maneno tu. Leta amani katika familia yako kwa matendo yako. Leta furaha katika familia yako kwa njia ya matendo yako. Ekaristi takatifu itakuwa uponyaji kwetu kweli ikiwa tu tunaweza kuonesha kwa matendo yale tunayoyapokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndugu zangu wapendwa, sasa kwa kumalizia, kongamano hili la Ekaristi takatifu lilete uponyaji wa ndani kwetu sote. Kongamano hili la Ekaristi takatifu lituponye sisi na tabia zetu. Kongamano hili la Ekaristi takatifu lituponye sisi na vilema vyetu. Kongamano hili la Ekaristi takatifu lilete mabadiliko katika maisha yetu. Kongamano hili la Ekaristi takatifu litutengeneze na kutuongezea imani. Kongamano hili la Ekaristi takatifu litufanye tumpende zaidi Bwana wetu Yesu Kristo. Kongamano hili la Ekaristi takatifu litufanye tuipende zaidi na zaidi Ekaristi takatifu. Kongamano hili la Ekaristi takatifu litufanye tuweze kuithamini katika hali ya juu Ekaristi takatifu na kuipenda zaidi. Kongamano hili la Ekaristi takatifu litufanye tuwe watulivu, tuache kutangatanga kwenda huko na huko. Tulieni kwenye kanisa lenu. Mti unastawi pale ulipopandwa kwenye kitalu chake na sio kwenye kitalu cha mwenzake. Tulia katika kanisa moja takatifu, Katoliki na la mitume. Mungu awabariki.